What's good? Mimi naitwa Ricky Kisalala sana. Leo kwenye ETalk niko na EBITOKE. Sasa hivi anafanya poa kabisa na ngoma yake inaitwa Nitakucheki. Au sio?
Ya, nitakucheck.
Mambo safi, karibu sana Rick Media.
Poa vipi? Asante, nashukuru.
Muda mrefu hatujapiga story EBITOKE.
Ya, ni kweli.
Umejichimbia sana sasa hivi.
Ya, sasa hivi nimejichimbia, si unajua nakuwa pia.
Kwa hiyo kuna mambo unayaacha kabisa kuyafanya sasa hivi.
Ya, kuna vitu napunguza kuvifanya.
Okay.
Nakuwa na akili ya kikubwa.
Ni vitu gani ambavyo EBITOKE alikuwa anavifanya zamani lakini sasa hivi hawezi kuvifanya tena?
Nilikuwa napenda sana kuongea vitu vya ajabu kwenye media.
Okay.
Yaani nilikuwa napenda kulopoka sana.
Okay.
Kwa sasa hivi nimeacha.
Ni nani ambaye amebadilisha EBITOKE sasa kuwa hivyo ambavyo yuko sasa hivi?
Mi nadhani ni mimi mwenyewe nimejibadilisha kulingana na jinsi ambavyo kila siku nazidi kupata vitu vipya.
Okay.
Yeah.
Unadhani labda kwa jinsi ambavyo ulikuwa huko nyuma kulikutengenezea wakati mgumu labda kwenye mambo fulani, labda kwenye brands kupata uambassador na nini na nini, kwa sababu ulikuwa EBITOKE wa aina ile?
Hapana, sio kweli. Watu walikuwa pia wanapenda, lakini tukirudi kwenye swala la kupata uambasada hiyo hakuna changamoto yoyote kwa sababu mpaka sasa hivi mimi ni brand kwenye kampuni ya Star Times.
Okay.
Naweza nikasema mpaka sasa hivi nimefanya nao kazi, huu ni mwaka wa 4 sasa hivi.
Na okay. Na unaonaje sasa ile steps za EBITOKE kwenye burudani kwa ujumla, hasa kwenye comedy na nini, toka utoke mpaka sasa hivi, hatua unaziona unazipiga vile ambavyo wewe ulitamani kuwa, au bado kuna sehemu fulani labda unasuasua?
Kikweli bado natafuta ninapotamani kuwa.
Okay.
Hata nyuma, hata nilipotoka sio kwamba nilikuwa napatamani, ila namshukuru Mwenyezi Mungu kaniweka katika nafasi fulani, lakini mimi naenda kwenye kule ambako mimi napahitaji.
Okay. Sasa hivi una miaka mingapi kwenye comedy toka utoke sasa EBITOKE official?
Miaka 3.
Miaka 3.
Yeah.
Ni mingi sana. Unajivunia nini?
Actually najivunia kupata fan base kubwa. Najivunia na pia maisha yangu sio mabaya kivile, yani ya nakula, nalala, nafanya kazi na watu mbalimbali.
Okay.
Yani najivunia vitu vingi kiukweli ambavyo vingine siwezi hata kuvielezea.
Nikiangalia EBITOKE una followers 3,300,000.
Yeah.
Ni kati ya mastaa. Sema kwenye comedy inawezekana wa kike ukawa unaongoza hivi. Au unaongopa?
Hiyo ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa. Watu wanaona kama vile EBITOKE sasa hivi hayuko kama alivyokuwa mara ya kwanza, yani alivyokuwa mwanzo. EBITOKE mara ya kwanza alikuwa kwenye comedy ameingia 100%, lakini siku hizi wanaona kama EBITOKE anatoka kwenye nje ya mstari ambao watu walimfahamu.
Hata hivyo mi pia nataka watu wafahamu, yani naongea rasmi kwamba mi nimeingia kwenye muziki.
Okay.
Yeah. Kwa sababu ningekuwa nafanya comedy mpaka sasa hivi labda comedy yangu ingesimama.
Okay.
Nimeacha kufanya comedy kwa sababu nilikuwa najiandaa kuingia kwenye muziki. Kwa sasa hivi napenda tu kuambia mashabiki zangu kwamba rasmi nimeingia kwenye muziki, kwenye game ya muziki naanza sasa hivi niko serious.
Okay. Vipi comedy sasa unaziacha?
Nitakuwa nafanya, lakini sasa hivi nahitaji kuconcentrate kwenye muziki na kwenye movie, maybe series na vitu vingine.
Okay.
Yeah.
Nini kimemfanya EBITOKE kuamini kwamba nikifanya muziki nitafikia malengo yangu zaidi kuliko comedy?
Mi naamini pale unapofanya kitu unachokipenda unakuwa unajitoa na kinaweza kikakufikisha sehemu fulani. Watu wengi wameamini kwamba mimi ni comedian. Kiukweli nataka tu yani niongee kwamba mimi kitu ambacho napenda sio comedy, sio passion yangu. Of course nashukuru Mwenyezi Mungu amenitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine, lakini naweza nikasema kwamba ni njia ya kunifikisha sehemu ambapo mimi, I mean, kunipa nafasi ya kufanya kitu ambacho mimi nakitaka.
Okay.
Na ndio maana nimeingia kwenye muziki kwa sababu napenda muziki zaidi kuliko comedy, na pia napenda kuigiza serious.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo comedy wewe sio sana.
Sio sana,
Na haikuwa ndoto za EBITOKE kuja kuwa comedian.
hapana, haijawahi kuwa ndoto yangu hata siku moja.
Okay.
Lakini simlaumu Mwenyezi Mungu, namshukuru sana, na watu wote walionifanikisha kuwa EBITOKE nawashukuru sana.
Kwa namna ambavyo umepambana kwa miaka 3, watu wanakufahamu kama comedian. Umepata uambassador kupitia EBITOKE kama comedian. Ukiingia kwenye muziki, unadhani mapambano utakayokuwa unayaweka kwenye utayaweza, tuseme mapambano ambayo yapo kwenye muziki kwa ujumla kwa hapa Tanzania? Kuna kina ZUCHU, kuna kina Angela sasa hivi wapi hao wote wametoka. Mbona Rose Ndauka pia kutoka kwenye movie ameingia pia kwenye comedy, kwenye muziki. Unadhani haya mapambano utayaweza?
Mi nadhani kuingia kwenye, najua watu wamekalili, lakini ukisema mziki ni mtu yote anaweza akafanya kama anapenda. Sawa, kina ZUCHU anafanya, kina Rose, kina nani, lakini kila mtu ni yeye.
Okay.
Mimi ni EBITOKE, watu watanitazama kama EBITOKE, watu watanisikiliza kama EBITOKE, ZUCHU watamtazama kama ZUCHU na watu wengine.
Yeah.
Kwa kila mmoja ana nafasi yake, na ukitoa kazi nzuri lazima ionekane.
Okay.
Yaani hata kama usipoipeleka wapi, kazi nzuri inajitembeza. Mimi naamini hicho.
Okay.
Yaani kazi nzuri inatembea yenyewe. Kwa mimi naamini kwenye kazi nzuri na juhudi na branding nitakayokuwa naifanya kwenye music.
Okay. Okay. Unadhani itakuwa rahisi kuwaaminisha Watanzania kwamba jamani, mimi nimeingia kwenye muziki rasmi? Naona vijembe, kejeli kwenye mitandao ya kijamii ndio vimeshamili zaidi kwenye peji yako, haswa unapokuja kwenye swala zima la muziki.
Yaani kweli mi unapokuwa unafanya kitu kizuri lazima yani ukutane na vitu vingi.
Yeah.
Mi naona kabisa watu bado hawaniamini kwenye mziki. Mwanzo ni mgumu wanasema. Like hai ni kita, yani hata kidogo, kwa sababu kunisema vibaya waga wananisema kila siku.
Haikukatishi tamaa?
Sawa.
Okay.
Na mimi siwezi nikasema niangalie maneno ambayo wananisema, kwa sababu ukisema concentrate kwenye hizo vitu huwezi ukafanya chochote.
Okay.
Mwisho wa siku unakuwa unajiogopa mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo ni muhimu tu kuangalia wewe unataka nini kufanya, ili usiangalie maneno ya watu kwa sababu yatakurudisha nyuma.
Pengine EBITOKE kuingia kwenye muziki imekuwa ni plan B baada ya wenzake alioanza nao kazi kuonekana kupiga hatua zaidi. Tunazungumzia kina Mr Beneficial ambao kwa sasa wako Marekani. Tumeona hatua zao ambazo wanazipiga kwenye upande mzima wa movie. Pengine hii imekustressisha mpaka ukaamua sasa ngoja niangalie upande mwingine, kwa sababu huku labda naona ni shida sasa. Umeshindwa kujimanage mwenyewe na comedy yako.
Hapana. Alafu katika kitu ambacho sijawahi kusema nijutie au nione wivu au nipate stress kwa sababu wao wamepiga hatua.
Yeah.
Mimi nafurahia mafanikio ya mtu. Mtu anapofanikiwa lazima ufurahie. Lakini ukiweka roho mbaya hauwezi kufanikiwa.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo hiyo sio sababu pia kunifanya mimi niseme ngoja niingie kwenye muziki. Mimi siwezi kufanya kitu ambacho sikipendi. Nafanya kitu ambacho moyo wangu unapenda kukifanya na kitu ambacho moyo wangu unaamini kwamba nikikifanya nafika sehemu fulani, kwa sababu mimi mpaka nafika hapa, yani ni imani yangu tu na mawazo yangu jinsi ninavyoishi nayo kichwani.
Okay.
Unajua kwa mfano wewe mpaka unajenga hiyo ofisi, ulianza tu kuijenga, si ulianza kuweka plan kichwani?
Yeah.
Yako kila kitu unachokifanya lazima uweke plan.
Okay.
Ukishaweka plan unafanya vitendo.
Okay.
Kwa hiyo mimi watu wasinione tu like nimeingia kwenye muziki nimekurupuka. Hapana.
Na ujutii kabisa kuachana na wenzako ambao kwa sasa wanaonekana kupiga hatua zaidi.
I never and I'm happy for them. Kwa sababu kipindi naondoka pale Timamu nilikuwa najua kwamba ataenda Marekani, sio kwamba nilikuwa sijui.
Taarifa ulikuwa nayo?
Yaani sio kwamba nilikuwa taarifa nilikuwa nayo, tayari nilikuwa nimeshajua.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sasa mimi siogopi kupambana kivyangu, siogopi kupambana peke yangu. Mimi I'm strong na mimi ninajiona sehemu nyingine kabisa ambayo yani watu hawataweza kuamini nitafika.
Okay.
Yeah.
Kupitia muziki sasa. Okay.
Na kupitia kila kitu nitakachokifanya.
Okay. Now upo na management kwenye muziki wako au EBITOKE anasimama kama brand kwa sababu anajuana na watu, ataenda huku ataenda huku?
Hapana, kuna mtu ananisimamia kwenye muziki kwa sababu ndio tumeanza.
Mtu anakusimamia. Okay. Hatujai kumuona. Au ni DJ, au DJ.
Utamuona? Hapana. Hapana.
Na okay.
Yeah.
Mahusiano yako na DJ bado yako fresh?
Actually muziki wangu ndio nimeutoa juzi. Yeah. Kwa hiyo naomba tu mashabiki zangu wakausikilize YouTube.
Sawa, muziki wa sawa. Nazungumzia yule shemeji yetu. Mko poa?
Mimi naamini kwenye kazi nzuri.
Sawa, yani nasema mko poa. Huwezi ukawa na kazi nzuri kama mahusiano yako yanayumba pia, waga ni kogo hivyo. Mahusiano hasa kwa wanawake ndio yanabeba maisha ya watu.
Ushawahi kumove on wewe?
Kwa hiyo move on sasa unatuambia hivyo.
Ushawahi kukubali?
Ah, ndo nakuuliza sasa wewe ndo
Katika kitu ambacho hakiniumizi siku hizi ni mapenzi.
Sasa ndo EBITOKE tuambie hapa kwamba umeachana na yule mwanaume.
Mimi no. Niliingia studio nikashuti. Au nikapiga picha. Actually sasa hivi sipo kwenye mahusiano yoyote.
Uko single.
Yeah, niko single, I'm single.
Koloni liko huru kabisa jamani.
Yeah, ndio.
Okay. Yote mbwembwe zote kwenye mitandao EBITOKE kweli.
No, pale unapokuwa na mtu lazima uwe na mbwembwe, si kwa muda huo.
Hivi nadhani shida inakuja wapi? Kuna mtazamo kwamba ukiwa sio star, ukitoka na star, star anataka kukuendesha kwenye mahusiano, hasa wanawake. Hivi kuna ukweli wote labda pengine inasababisha mahusiano ya mastaa kutokudumu?
Sio kweli. Sio mahusiano ya mastaa tu, kila mahusiano. Kwani wewe mahusiano yako yakoje? Yaani Kila mahusiano sema tu kwa sababu ni mastaa labda wanajulikana, wakifanya hichi kitajulikana, lakini maisha ya mahusiano ni kama kawaida watu wengine yani. Yeah.
Ushe kujuta kuingia kwenye mahusiano EBITOKE? Yaani kujuta kwa maana mimi, yani huyu, hata bwana nisinge hata mpost huyu mimi, ananizingua sana.
Hapana.
Umempa fame.
No. Alafu sasa watu wanaweza wakasema nimempa fame sijui kwa siku mbili, sijui kwa siku tatu, lakini naweza nikasema yule kaka kiukweli huko aliko Mwenyezi Mungu ambariki sana. Yaani sio mapenzi sio nini, lakini yule kaka mpaka anaondoka kwenye maisha yangu hajaondoka kwa ubaya. Na ndio maana unaona drama yote.
Alikuwa makubaliano kabisa.
And we still friends. Mimi nikiwa nahitaji kitu, oya, oya, tunawasiliana. Yaani hatujagombana, hatujafanyaje.
Au kuporwa labda na mastaa wenzako.
No, hapana, sio hivyo. Yaani nimemwacha endelee mambo yake na mimi niendelee mambo yangu. Kazi kwanza, mahusiano baadaye.
Okay.
Kwa sababu mahusiano ni mambo ambayo yanaweza kukutoa kwenye concentration ya maisha yako.
Nikawa nawaza kwa haraka haraka, pengine EBITOKE labda aliona kwamba kudeti na mastaa inanipa changamoto kwa sababu nishapitia changamoto ya kudeti na star. Akaamua kudeti na mtu wa kawaida, pengine labda aipate ile amani ya moyo wake. Umeona kuna utofauti mkubwa sana wa amani ya moyo wako ukiwa na star au ukiwa na mtu wa kawaida?
Mimi sijawahi kudate na star kaka.
Kweli? Zile zote za nyuma zilikuwa drama.
Ni kazi, sio drama.
Okay.
Ila mahusiano yangu ya kwanza kabisa ndo nilijaribu kudate na yule DJ. Yaani yale ndo ya kuwa serious. Ndo mahusiano ya kwanza kwangu mimi kuwa serious. Ila mambo ya mastar mimi sijawahi kudate na star, nilikuwa nafanya nao kazi business.
Okay, was a business only. Okay. EBITOKE, kuna mengi sana ambayo kwenye maisha yako umeyapitia.
Sana.
Sasa hivi rais yetu mwanamke, Mama Samia Suluhu Hassan.
Mama Samia ndio.
Okay. Ni kitu gani ambacho napenda akikibadilisha sana kutokana na experience yako ambayo umeipitia kwenye maisha yako, akikibadilisha yeye kwa sababu amekuwa mama sasa hivi wa nchi nzima, kitafavor sana wanawake ambao wana struggle kwenye hatua zao za maisha kutafuta, unapitia unyanyasaji wa kingono na vitu vingine?
Mimi nadhani hicho cha unyanyasaji wa kingono hicho ndo akipigania, kwa sababu bana, yani kwa mimi mambo ambayo nimepitia ni hayo hayo, kwa sababu tukisema kwenye mambo sio ya kazi ya nini, hivyo ni vitu vya changamoto ambavyo vipo. Lakini tukija kwenye mambo ya kingono hayo, wanaume bana, angalia hilo swala kwa kweli.
Pole sana kwa sababu nilishawahi kupata story kwamba EBITOKE ni kati ya mastaa ambao walishatusema wamepitia hizo za unyanyasaji wa kingono, lakini pia si ubakaji na nini. Nikasema hivi ni kweli, nitajaribu kukutana siku na EBITOKE nizungumze naye hili. Ni kweli ushapitia mtu alikuwa kwenye mahusiano na wewe kwa kukulazimisha?
Mtu hawezi kuwa na mahusiano kwa kukulazimisha, ila mtu anaweza akakudanganya tu labda maybe.
Tutumie lugha rahisi kwa tafsida. Hii skendo ya EBITOKE kwamba alishawahi si kubakwa ni kweli?
Mi umewahi kusikia? Sio mimi. Mi nilisema wapi? Sio mimi, sio kubakwa.
Ila unyanyasaji wa kingono umepitia.
Hiyo nimepitia.
Okay. Nitakucheki ndio wimbo mpya.
Nitakucheki.
Nitakucheki.
Yeah.
Nini ambacho ulikuwa na focus zaidi kwenye Nitakucheki?
Nikianza na idea nitakucheki, unajua mara nyingi watu washazoea kupigiwa simu. Nitakucheki kwanza, nitakucheki baadaye, nitakucheki, nitakucheki. Sasa mimi nikaona like na hii idea, umenielewa, nikampelekea meneja yangu, timu yangu, nikamwambia bwana, kwa nini tusifanye hii idea?
Ndio. Okay.
Tukaingia studio na ile idea, tukatengenezea beat, tukashirikiana wote kwa pamoja, tukapata ngoma ya Nitakucheck.
Okay.
Kwa hiyo Nitakucheck imetokana na zile simu za watu. Nitakucheck, niko sehemu fulani, nitakucheck, nitakucheck. Hata ukisikiliza hiyo nyimbo yangu, nimesema kwamba nakuwa busy asubuhi, mchana, jioni, nashindwa kushika simu, ukinipigia nakwambia nitakucheki.
Sema mwenyewe umeniambia sana nitakucheki.
Na umeona hadi wewe nimekwambia nitakucheki. Yeah.
Nitakucheki nyingi sana kwa EBITOKE nimekutana nazo.
Ndo hivyo, ndo hivyo.
Inakukataga sana mtu akwambia nitakucheki. Unaona kabisa usanii.
Kwa watu wa kawaida wanakubali, lakini kwa sisi tunaelewa.
Mtu akishakwambia nitakucheki unajua kabisa ile tukio.
Ya, bana hapa mna kitu. Sasa mtu anaweza akakwambia nitakucheki, alafu hata akucheki. Ukimpigia wewe umeniambia utanicheki vipi? Nimesahau au nilikuwa busy. Hivyo watu wamezoea kudanganya.
Okay. Kwa kipindi ulikuwa shabiki mkubwa sana, ulikuwa ni Ali, eh? Wewe ni shabiki mkubwa sana wa ALIKIBA.
I love ALIKIBA.
Kabisa kabisa kutoka moyoni mwako.
Yani from the bottom of my heart, I love that man.
Ushawahi kukutana naye mkazungumza kuhusu muziki?
No, never. Sijawahi. Nimewahi kukutana naye kwenye event moja tu tukapiga picha basi. Ila mambo ya muziki sijawahi ku.
Na hujawahi kuwa na mawasiliano naye labda bro na nini, kwa sababu ni shabiki, lakini ukiacha shabiki wewe ni star pia.
Yeah, mimi ni shabiki lakini namkubali. Yani namkubali tu. Mimi nikisikia nyimbo yake yoyote yani anaingia kwenye moyo wangu, yani nikisikia mashairi yake jinsi anavyoimba inanivutia, yani inanifanya nipende kusikiliza na inanifanya nizidi kuvutiwa na yeye.
Okay. Haujawahi kujutia kuwa shabiki yake ALIKIBA sasa?
Mimi sijawahi.
Kabisa.
Ya, naona kila kitu ni sawa tu.
Na okay. Nitakucheki video vipi?
Soon as possible.
Soon as wenzako wanachiaga akiachia audio video hapo hapo.
Wiki moja.
Wewe kwa nini umechukua muda?
Mimi nimeanza audio kwanza. Ya, watu waone kwanza uwezo wangu kwenye audio and then nitatoa video baada ya wiki moja, kwa sababu mara nyingi nimezoea tu kuachia video, sijawahi kuachia audio kama hivi. Sasa hivi ndo mara yangu ya kwanza kuachia audio.
Okay.
Zile nyimbo zangu zingine nimeachia video moja kwa moja.
Unaonaje lakini mapokezi ya watu yako poa?
Yako poa, japokuwa bado kuna changamoto. Hayako poa
Matusi.
watu sijui hawajafunga. Lakini unaambiwa mti mzuri aufanyeje? Unapigwa mawe, si ndio?
Yeah, mti wenye matunda ndo unapigwa mawe.
Nini mti kwa hiyo mimi na matunda mengi.
Ndio maana unapigwa mawe.
Ndio maana napigwa mawe.
Jamani jamani.
Oh, ukisifiwa kila siku hamna kitu kabisa. Yeah.
Okay.
Yeah.
EBITOKE, masuala ya familia vipi wewe kwa upande wako, labda mtoto na nini?
Mtoto, kuhusu mtoto. Mimi sina mtoto, sijawahi kupata mimba.
Yaani plani namaanisha.
Mimi bado akili yangu imeconcentrate kwenye mambo yangu ya kazi kwanza.
Miaka inaenda. Hivi kwa nini vijana wengi siku hizi wamekuwa waoga sana kuwa na familia?
Sio kweli, mbona?
Ukiangalia wazazi wetu walikuwa wanawahi kuwa na watoto, tumekuwa wakubwa na wanatulea hivyo, na tulikuwa wengi sana kwenye familia. Kwa nini siku hizi mtu ana miaka 27, 30 anakuambia eti natafuta hela bado, najipanga kwanza? Kwa nini tumekuwa waoga? Wewe unaogopa kuwa na familia?
Hapana, siogopi. Familia ni mimi mbona nimewahi kukaa na familia yangu nzima, mama, mdogo wangu, vijana wangu wa kazi, nyumba kubwa, nipange nyumba kubwa kabisa.
EBITOKE, huwezi kulea mtoto wako sasa?
Kwa ile familia yote mimi ndo nilikuwa naihudumia. Ya, mpaka sasa hivi mimi naishi na familia yangu. Kwa hiyo yani kusema kwamba nikiwa na mtoto ndo naogopa au kutengeneza familia, labda ni kwa sababu na maisha sasa hivi. Unajua maisha sasa hivi yamebadilika sana. Ni kulingana pia watu siku hizi hawatulii kwenye labda mahusiano, au mwanaume anaweza akakupa mimba asikuoe. Kwa changamoto mbili tatu zikatokea, wewe ukaishi na mtoto na akaishi na maisha yake mengine. Lakini mimi siogopi familia.
Okay.
Sema tu ndo, yani kusema unapata mtu sahihi wa kusema utengeneze naye hiyo familia inakuwa ni ngumu. Ngumu sana. Alafu mimi nishasema, yani nakuja kuolewa na mzungu, sio wabongo.
Kwa nini?
Napenda tu.
Ushawahi kudate na mzungu? Sasa kwa nini uliachana naye kama unawapenda?
Aliondoka. Aliondoka akurudi.
Utofauti gani ambao unaona kati ya wanaume wa bongo na wazungu?
Hawa wazungu wanajali. Kama akipenda wanapenda kweli.
Sio wewe tu hujapata mtu sahihi wa kukujali.
Wapo, sio kwamba hawapo. Lakini sasa wanaume wetu hawa mwenzangu, sio ana nini? Yaani akiishi na wewe muda mrefu anakuchoka, anaona mwingine. Lakini wala akishakupenda amekupenda wewe tu.
Hawanaga longolongo.
Hawanaga longolongo, na ukimzingua basi tena. Yaani hawezi kukusamehe.
Waga wasamehe.
Yaani wale wana move on dakika moja.
Sasa bora sisi wa bongo kidogo tunaachana leo kesho tunarudiana.
Sasa mbongo mnashare mapenzi, mara huyu, mara uko na shosti wako, mara katoka na shosti wako. Mimi wahi kunitokea na date na mwanaume na rafiki yangu. Alafu si unajua zile best friend, rafiki yako huyu si shemeji yake, anakuja nyumbani, tunalala mpaka kitanda kimoja. Labda mimi naamka napika chakula. Mi kumbe wao wana date, unajua wana date kimya kimya. Kumbe mimi nikitoka chumbani kwenda kuwapikia, wao kule wanaendelea mambo yao. Alafu nikija nawakaribisha, karibuni jamani.
Jamani besti.
Haya besti. Kumbe ukitega hivi wanakung'onga. Sasa mambo gani haya? Mambo gani haya?
Kwa imekuchosha kabisa hii.
Imenichosha.
Imekukata. Taki kabisa mbongo.
Sitaki bwana. Azingu.
EBITOKE, labda pengine umesema kwamba kuhusu kuwa na familia hapo. Hivi unatamani mtoto wako aje kuwa star?
Mimi nadhani kila ukiwa star lazima utamani mtoto wako pia awe star.
Okay.
Yeah, hilo lipo. Kwa sababu pale yani maisha ya star bana ni kama movie. Kwa sababu pale unapokuwa hauna mimba utaonekana, ukipata mimba utaonekana, siku ukizaa utajulikana, mtoto akitoka ndani ataonekana, mtoto akikua ataonekana. Kwa hiyo yani jinsi unavyoweka maisha yako wewe na mtoto wako ndivyo jinsi watu wanavyozidi kuendelea kumpublish yule mtoto wako. Umeelewa? Kwa hiyo yani mimi siwezi nikasema kwamba mtoto wangu sitampublish.
Okay.
Mimi nitamuonyesha tu kwa sababu ndo maisha yetu hayo.
Okay. Hivi nikikupa nafasi ya kupanga orodha ya wasanii ambao naweza nikasema wakali Tanzania kwa sasa ambao wanafanya vizuri kwa Tanzania, kwa upande wa kiume utawapanga vipi? Namba 1,
Conboi,
wa pili,
ALIKIBA, Diamond,
wa tatu, wa tatu Diamond, wa nne,
Harmonize,
wa tano.
Jux.
Why Conboi?
Nampenda sana. Yani I love Conboi.
Ushawahi kukutana naye?
Bado. Yani sijawahi, yani sijawahi hata kumuona.
Ushawahi kuzungumza naye?
Lakini nikisikiliza nyimbo zake zinanitouch mpaka kwenye moyo wangu. Kuna hii nyimbo yake mpya inaitwa Bonanza, Bonanza. Na hiyo inaitwaje? Ile ya ile hiyo hiyo Till I Die.
Till I die, si.
Kwa yani zile nyimbo zake nikizisikiliza yani zinanifanya da huyu jamaa, yani mpaka natuliza kichwa kabisa nazisikiliza, nasema huyu jamaa kaimba. Alafu hajawahi kufanya mambo ya drama.
Okay.
Hajawahi kufanya chochote, yani kusema kwamba like nifanye nyimbo zangu zisikilizwe, hapana. Jamaa kaumiza kichwa akakaa chini kaandika. Yani kaandika jamaa. Kawaza.
Kwa Conboi kwa kwenda namba 1.
Namba moja sana. Jamaa anajua, alafu anaimba kweli. Yani anaimba kweli. Namkubali sana. Sana.
Sawa, haina shida. Na kwa upande kwa watoto wa kike?
Nampenda ZUCHU, Nandy, Vanessa Mdee, Rose Ndauka. Na
Rose Ndauka, hebu tuongee, unampenda Rose Ndauka kwenye uigizaji au kwenye uimbaji?
kwenye uimbaji, mimi kiukweli nyimbo yake nimeipenda, imenivutia sana, sio uongo. Kaimba vizuri, kajiamini kwenye nyimbo yake. Yani
Au kwa sababu wote mmetoka wote mnapitia hizo changamoto za kudisiwa kwenye mitandao, labda inakufanya uwe shabiki yake na wewe kwamba bana je nikuunge mkono.
mimi Rose Ndauka namkubali. Mimi namkubali. Umenielewa? Mtu unayemkubali siku zote lazima msapoti. Na kama kafanya vibaya, mimi ningesema amefanya vibaya au ameimba vibaya. Lakini kiukweli dada watu ameimba vizuri.
Okay.
Vizuri sana. Sema tu ni kwa sababu labda ndio imekuwa mara yake ya kwanza kuimba, alafu muziki alio uimba ni wa tofauti.
Okay.
Umenielewa? Ni wa tofauti, kajitofautisha na wasanii wengine. Kwa hiyo ndo maana yani hata ukimsikia sasa hivi unasema Rose Ndauka. Kwa hiyo yeye mwenyewe kajitengenezea kitu chake cha faster.
Okay.
Lakini kiukweli dada anajua.
Basi sawa, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Chochote labda cha mwisho nataka kushare na watu kupitia ETalk ya Rick Media?
Ya, kitu cha kwanza kabisa nataka niambie mashabiki zangu, kitu cha kwanza, mimi ni mfanyabiashara sasa hivi, nauza mafuta yanaitwa Bimaya. Hayo mafuta nimeyatengeneza mwenyewe kwa njia ya asili. Kuna mafuta ya watu weupe, ya watu weusi, na kuna mafuta ya kutoa sugu, wale waliojichubua na krimu wakaungua, si unawajua wale. Ya kwa nauza mafuta, ndizi za kuchoma.
Ndizi za kuchoma.
Kwa hiyo mashabiki zangu wanaohitaji mafuta waje wanisupport, nauza shilingi 30,000 kwa Dar es Salaam, na waletea mpaka walipo free, kwa mikoani na watumia wanisupport hapo. Kitu cha pili, wanisupport kwenye hii nyimbo yangu mpya Nitakucheki. Waingie YouTube waandike EBITOKE Nitakucheki, wakaisikilize kule. Lakini kitu cha tatu, ndani ya wiki hii, wiki inayokuja naachia video yake. Yeah.
Basi sawa, nashukuru sana kwa muda wako.
Karibu.
Behind the camera yuko director Mo, napewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technologies.